Star wa muziki wa Bongo Flava Zuchu rasmi ameachia wimbo wake wa Amanda Remix akiwa na Spice kutokea Jamaica. Spice ni mmoja kati ya wasanii maarufu wa dancehall. Amewahi kutamba na nyimbo kama So Me Like Cat, Shit, Go Down There akiwa na St Paul pamoja na Shaggy. Ni nyimbo ambazo zimemweka kwenye ramani ya muziki wa dancehall kwa miaka mingi, na umaarufu wake na mtindo wa dancehall unaotambulika kwa vibe kali na performance yenye nguvu ni vitu ambavyo vimeipa remix ya Amanda uhai wa kipekee unaochanganya ladha ya Afro-rave pamoja na dancehall. Sasa Spice, Zuchu amemvuta kwa sababu ya miondoko ambayo Spice wanafanya dancehall, na kitu cha kipekee ni uimbaji wa Spice. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaimba kwa mtindo kama kufoka fulani. Sasa na hii ngoma ya Amanda inahitaji mtu ambaye ana energy ya kutosha, anajua ni namna gani ya kucontrol sauti, vibe. Kwa kuuliza swali pale inahitaji mkazo wa hali ya juu. Sasa hiki ni kitu ambacho Spice amekuja kukifanya kwenye ngoma hii ya Amanda Remix. Ameongeza vibe la kutosha, anauliza maswali kwa msitizo, vibe na energy yake hali ya juu. Kwa hiyo audio ya Amanda imebadilika. Kuna vitu vya kipekee ambavyo Spice ameongeza kwenye wimbo huu. Imekuwa na vibe ya kipekee, imekuwa na ladha tofauti kuachana na version ya kwanza. Hii hapa imekuwa na ladha ambayo ni ya tofauti sana na ni ya kipekee kabisa. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wameshasikiliza Amanda yenyewe bali hawajasikiliza remix hii, ukisikiliza remix unaweza ukaipenda hata zaidi ya vile ambavyo umependa Amanda yenyewe, kwa sababu ya kitu ambacho Spice amekuja kuongeza kwenye wimbo huu. Kuachana na hilo, pia ni msanii wa kimataifa, ni msanii maarufu duniani, ana jina kubwa. Kwa hiyo ni hatua moja ya Zuchu kutaka wimbo huu ufike kimataifa zaidi, ndio maana amemvuta Spice na kumweka kwenye remix ya ngoma hii. Ni chaguo bora sana kutokana na melody nzuri ya nyimbo, miondoko ambayo ni Afro Rave. Hii ngoma ya Amanda kumweka Spice ambaye anafanya dancehall ni kitu ambacho ni kikubwa na kinaonyesha ni kwa namna gani kwamba Zuchu upo serious kwenye kutaka kufika kimataifa zaidi. Una maoni gani kuhusiana na hili? Unaweza ku drop hapo comment yako. Mimi ni Abdul Juma The Monster.